Niliona ule conman amechukua grupu yake amepeleka Shakahola, eti ile Shakahola wasitoe uchi wake. Mi nataka kuuliza William, wewe kama ulitengeneza watu, we kuja tu kilii na bibi yako, acha kushinda kusumbua watu bwana. Wewe unataka tupikisha chengo, tupikishe chengo, tupikishe mpaka lini? Mimi nataka kuambia William, sisi tunajua hawa wananchi wakupendi vile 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 pastor alisema, lakini unaenda huko kufunika, baadaye achukue watu wako neutral, anaenda kuchukua mkale mwenzake ati yeye ndiye atalead hiyo group. Nataka kusema Ruto wakati alikuwa na campaign alikuwa anasema hawa wanafunzi school fees itakuwa juu. Sasa ameambia wanafunzi eti wewe kama unajiweza ujifundishe wewe mwenyewe. Sasa ameambia wanafunzi eti anafanya kama bank, eti watakuwa wanakupea support, wanakuja kwako. Imagine serikali ya Ruto itakuwa inakuja kwenyu, inaangalia kama uko na friji kwa nyumba, kama uko na mattress ile kubwa, ati ndio wakiona uko na friji kubwa wanasema wewe unajisaidia. Imagine. Mi niliwaambia Ruto aliwakona mkusikia. Sasa mimi nataka kuambia wamama, juu wamama wameteta sana. Nimepata mama mwingine akaniambia niongelelee maneno ya school fees. Mimi kitu nataka kuambia Ruto na nataka kuambia wamama, juu hakuna watu wajinga hii Kenya kama wamama. Utaona Ruto anakuja tena kuwadanganya eti bottom up, na school fees unajilipia kusaidii. Mimi nataka kuambia wamama, saa hii akikuja kuambia kazi ni kazi, huyo mwenye atakuwa karibu na wewe mpige kofi, sababu ajui ile kitu anasema. Saa hii wamama wanateseka na watoto sababu ya school fees. Saa hii wanaenda kufungua shule, hawajui watapeleka nini shule. William Ruto, wewe ulifunzwa na school fees ya serikali. Wacha watoto pia wajienjoy na school fees ya serikali. Wacha kutesa wanafunzi bwana. Na mimi nataka kuambia wanafunzi wale wa university, mtoke nje muandamane bwana. Huyu con man aende nyumbani. Ametusumbua sana bwana. Asante.